Hifadhi ya Taifa Saadani licha ya kuwa na wanyama, lakini pia kuna mikoko ambayo ina viumbe wengi pamoja na mazalia ya samaki, hivyo ikiharibiwa kuna uwezekano mkubwa wa viumbe hao kutoweka.
Hivi karibuni tulikuwa na operation kati ya hifadhi za taifa kwa maana ya Saadani, lakini tukashirikiana na wenzetu polisi. Tumekamata baadhi ya magobore. Watu wana magobore, wana viwanda vya kutengenezea, viwanda vile tunasema bubu, baadhi wanatengeneza hayo magobore hayo tumekamata na kufikisha kwenye vyombo vya sheria, na taratibu hizo tunaendelea. Kwa hiyo naamini kabisa tukiongeza nguvu serikali kwa ujumla, vyombo mbalimbali, tutaweza kuviangamiza hivyo viwanda, lakini pia wale wenye magobore kama yako kisheria basi yatumike kiutaratibu, kwa utaratibu au kusudio lile lililokusudiwa.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Martine Shigela, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika kikao hicho, akawataka wahifadhi kuwa makini na ndege ambazo zinaruka na kutua kwenye eneo la hifadhi.
Kwa hiyo tusije tukaona watalii wanakuja na ndege wanatua kwenye hifadhi zetu, badala ya kwenda kufanya utalii wanaingia wanachimba madini, wanaondoka na ndege, wanaruka wanaenda sehemu zingine ambapo wanaweza kutorosha maliasili zetu. Kwa hiyo tuna wajibu, ukiacha kulinda kwa maana ya ujangili, wizi, poaching na shughuli zingine zote ambazo zinafanyika katika shughuli za binadamu, lakini pia kwenye airstrip lazima tujiridhishe kila ndege, tujue imetoka wapi, imetua inatokea wapi, na ikiruka inaelekea wapi, na kama imeruka imeruka ikiwa haijachukua maliasili ambazo ni rasilimali zetu za taifa letu.
Hifadhi ya Taifa Saadani ndio hifadhi pekee East Africa ambayo nyika moja kwa moja inakutana na bahari. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.